Ambapo Rais William Ruto amesema Kenya itabuni uhusiano bora wa kibiashara na muungano wa mataifa ya milki za Kiarabu utakaopelekea kuboreshwa kwa thamani ya mauzo ya taifa hili ambayo kwa sasa ni ya kima cha shilingi bilioni 36.6. Rais alizungumza huko Dubai wakati alipokutana na rais wa muungano huo wa mataifa ya milki za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan wakati wa kongamano la COP28.
Rais William Ruto ambaye yuko mjini Dubai kuhudhuria kongamano la COP28 amesema Kenya itachukua fursa ya uhusiano wa muda mrefu na muungano wa milki za Kiarabu na nafasi ya Dubai duniani kama kitovu cha kibiashara kuimarisha uhusiano wao wa kibiashara utakaopanua thamani ya bidhaa za Kenya zinazouzwa katika nchi za kigeni ambazo sasa ni shilingi bilioni 36.6. Rais awali alikutana na rais wa Kosovo Vjosa Osmani ambapo waliafikiana kushirikiana katika masuala yanayohusu nchi hizi mbili. Rais Ruto pia alikutana na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Global Center on Adoption Professor Patrick Verkooijen kukamilisha mipango ya makao makuu mapya ya shirika hilo jijini Nairobi. Wakati wa kongamano la mabadiliko ya hali ya hewa barani Afrika, Rais Ruto alitangaza kuwa Kenya itakuwa mwenyeji wa makao makuu ya shirika hilo katika kanda hii ambayo yatakuwa jijini Nairobi. Tilio Marco, Darubini Wikendi.